Guys, welcome again to the Mainda African Beauty ili kupata vitu tofauti tofauti vya kiafya, urembo, nini kama kawaida. But today tunakuja na somo letu jamani, kama mnavyoona hapa kuna Colgate, hapa kuna kisu, hapa kuna kandimu haka, kuna tangawizi na hii ni bakuli. Naombeni mnisikilize kwa makini sana katika somo letu la leo. Katika somo letu la leo nitawafundisha dawa ambayo hiyo dawa vina conclude all things ambazo ni hizi mnaziona hapa. Hii dawa inatumika kupaka katika uso, kuondoa vipele, mafuta, vikovu vikovu, inatumika. Lakini pia ukitumia Colgate, ukitumia ndimu, inatumika kuondoa vipele vipele sehemu ambayo umetoa nywele. Kwa mfano, kwa msichana au mvulana ambaye amefikia umri kadhaa, lazima awe na usafi katika mwili wake. Unapofanya usafi wa mwili wako, utatoa nywele sehemu za tofauti tofauti, makwapani huku, ama utaenda saluni utanyoa nywele zako. Unaponyoa nywele zako utachongwa na mashine like this, kama mnavyoona wapenzi. Kwa hiyo humu unaweza ukachimbwa, mwisho wa siku wengine huwaga wanatokaga vipele humu, sawa. Kwa hiyo ukiwa unatumia hii inasaidia pia. Pia unaweza ukanyoa sehemu zako muhimu, kama mtoto wa kiume ukanyoa sehemu zako muhimu za kiume, mtoto wa kike ukanyoa sehemu zako muhimu za kike. Ukishanyoa, mwingine anaweza akatumia kiwembe, mwingine sijui atumia dawa gani, sijui akibandika, kila mtu anatumia. Sasa mimi hapa nafundisha kwa wale ambao wanatumia viwembe, ina maana mtu anatumia mkono ananyoa kama zile zamani jinsi watu wanavyonyolewa. Ukishamaliza kunyoa, na kushauri kutumia hii Colgate na ndimu. Jinsi gani ya kufanya nitakuelekeza. Hii inasaidia sana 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 kuondoa hivyo vipele vyako. Aidha umekosa Colgate, unaweza ukatumia hata ndimu. Kwa hiyo ngozi yako inakuwa iko smooth, inaondoa vipele, yale makovu, kwa sababu mwanzo wa kipele ndio mwanzo wa makovu. Kwa hiyo inaondoa makovu, inatoka kabisa na nini, inaendelea kuwa na ngozi nyororo sana. So naomba tuendelee jinsi ya kufundishana jinsi ya kutengeneza hii kitu ili uweze kutumia. The first one, nitaanza na dawa ya uso ambayo utatumia ndimu, utatumia Colgate. Kuna wengine wanatumia ndimu, wanatumia Colgate na tangawizi. Bila shaka nadhani mnafahamu kazi ya tangawizi na ni nzuri sana. Sawa, sasa nitaanza jinsi ya kuwaelekeza. Nachukua tangawizi yangu, nishaisafisha kama unavyoiona hapa, naimenya ili kutoa hii mikapi mikapi. Namenya tangawizi yangu, natoa hii layer ya juu wapenzi. Nadhani mnaona kila mtu anajua jinsi ya kutoa hii layer ya juu. Kuna kitu nahitaji hapa nikipate. Natoa hii layer ya juu. Kwa tangawizi, jamani, tangawizi ni kali. Tangawizi inawasha, umeelewa vizuri? Nadhani kwa wale ambao wanatumia vichai, mambo ya pwani Zanzibar huko, wanajua jinsi kazi ya tangawizi jinsi ilivyo. Sasa hii unatakiwa utumie kidogo, isiwe nyingi. Nachukua kisagio changu kama hiki, nasaga kadogo ka tangawizi kangu hapa. Nahitaji tangawizi ambayo iko smooth. So tangawizi inakuwa na makapi makapi. Nimesaga jamani, kama hivi jinsi mnavyoiona, ni laini nzuri kabisa. Nimesaga sawa. Baada hapo nachukua kandimu kangu ndo haka. Hii ni ndimu ambayo nimeshasafisha vizuri kwa maji na kata kipande. Kama hivi tushakata. Natoa hizi ndimu ambazo zipo humu. Nini hizi mbegu zinaitwa? Toa nakamua.
Baada ya hapo, hii ni Colgate, nachukua Colgate yangu naifungua. Ndio hii jamani, na hili ni boksi kama mnavyoona. Hii ni Colgate, inapatikana madukani kwa bei ya shilingi 1000 tu bure, yani sawa sawa na bure, kwa sababu ni bei rahisi sana. Kama mnavyoona, naweka Colgate yangu, nafunga. Kwa kuwa nitatumia mikono yangu kupaka, haina haja kutumia sijui kinini kinini, na koroga pia kwa kutumia kidole changu ili iweze kuchanganyika vizuri. Kama mnavyoona inachanganyika vizuri. Usiogope ukiona imetuna hivi kwa sababu ya mchanganyiko. Baada ya hapo, mchanganyiko wangu uko tayari kwa kupaka. Sasa wapenzi, naomba mniangalie kwa makini jinsi ninavyopaka, jinsi ninavyoweka uso wangu vizuri kwa kutumia mchanganyiko wa vitu vitatu. Naanza sasa kupaka. Katika kupaka, ukiwa unapaka mpenzi wangu, utaona hii dawa kama inavuta uso, ina maana inanyonya mafuta na visumu visumu vya ajabu ajabu katika uso wako. So usiogope, endelea kupaka, isipokuwa usisugue kama unasugua sufuria ambayo lenye majivu. Nachukua kioo ili niweze kuona vizuri jinsi ninavyojipaka, sije nikajibandika bandika tu. Jamani, mmeona kama hivyo. Ukiwa unapaka hii mchanganyiko ambayo nimetengeneza hapa, ukishamaliza kufanya hii kitu, umepaka vizuri na kisha imeenea, kuna mawili ambayo unaweza ukatumia. Unaweza ukaacha kama hivi ili uso ukauke. Ukikauka unaganda kabisa hivi, then ndo unanawa. Au unaweza ukishapaka kama nilivyopaka mimi, unaweza ukascrub kidogo kidogo, yani ni kidogo kidogo. Tuna scrub sasa. Kwa mimi nimependa ni scrub kidogo kidogo. Naona yani kwanza mikono yako unailegeza, so kaze mikono, utafikiri nini? Legeza mikono yako, una scrub taratibu kama utaki, yani taratibu kabisa, taratibu sehemu zote unapita, una scrub, unapita. Hii ni nzuri sana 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 kupita kiasi, kwa sababu inasaidia kunyonya mafuta ambayo yapo. Pia kuna wale wenzetu ambao wanapenda sana kutumia kemikali, kwa mfano mafuta makali. Kwa hiyo hii inasaidia sana kwa sababu inanyonya sumu ambayo ipo katika uso, lakini pia inanyonya nyonya mafuta ambayo yako usoni, kama kuna vitu vya ajabu, vipele vipele, vinini, vikovu vikovu, inatoa. Kwa hiyo nashauriwa au nakushauri utumie hii mara mbili au mara tatu kwa wiki, labda umepaka jioni, kama utaamua kupaka jioni tupu, au labda utapaka mara mbili kwa siku moja. Kwa hiyo ukipata wiki ukipaka kwa siku mbili pia inasaidia vizuri zaidi uso wako kuutengeneza kwa smooth. Kama unavyoona, naendelea kuscrub uso wangu taratibu kabisa. Naendelea kuscrub, inavuta vizuri, inavuta kutoa uchafu, na unaona maji maji yake au uji uji wake ambao nimeutengeneza una tofauti kidogo, tofauti na vile ambavyo nimepaka. Una scrub.
Unaweza ukafanya hivi ndani ya nusu saa au ukaamua kutulia tu ndani ya nusu saa ukamaliza hapo zani ukanawa. Kwa hiyo kama mnavyoniona vizuri wapenzi, so kwa mimi hapa naweza nikaenda nikanawa vizuri tu. Kwa hiyo tumeishia hapa somo letu. Karibuni jamani katika my channel ya Mainda African Beauty. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Sawa? Asante.